Wahenga walinena, usisikie la kuambiwa, nenda ujionee kwa macho. Nami nimetekeleza hilo kuja kujionea kwa macho miradi iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika halmashauri ya Busokelo. Halmashauri ya Busokelo ni miongoni mwa halmashauri changa sana katika mkoa wa Mbeya. Imeanzishwa mnamo mwaka 2012 ikizaliwa kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Hali ya hewa yenye baridi na rangi ya kijani ndio utambulisho mkubwa wa halmashauri ya Busokelo. Hakika ni sehemu salama. Safari yangu ya kuja kujionea miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika halmashauri ya Busokelo inapokelewa na maelezo mazuri na yenye viwango vya hali ya juu na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busokelo.
Naitwa Eston Paul Ngilangwa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busokelo. Labda nieleze kwa ufupi sana mambo makubwa ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya tano kwenye halmashauri ya Busokelo. Katika awamu hii ya tano katika halmashauri ya Busokelo, miradi mikubwa sana imetekelezwa tofauti na awamu nyingine. Ndiyo maana hali ya wananchi katika halmashauri ya Busokelo awamu hii imeonekana kuboresheka sana kwa sababu ya namna serikali ilivyowekeza katika miradi mingi mikubwa ambayo naweza nikasema imeinua sana hali ya maisha ya wananchi wa Busokelo. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miradi mikubwa ambayo ametuletea halmashauri ya Busokelo. Na niseme bila kuficha, kilichofanywa na Mheshimiwa Rais katika halmashauri ya Busokelo kimefanya hata sisi ambao tunamwakilisha kwa ajili ya majukumu mbalimbali katika halmashauri hii tuheshimike sana, kwa sababu tumeonekana tunaitumikia serikali ambayo inaijali sana wananchi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo Eston Paul Ngilangwa ananieleza namna miradi mikubwa ya afya ilivyotekelezwa katika halmashauri hii ya Busokelo.
Katika swala la afya awamu hii katika halmashauri ya Busokelo tumepata fedha nyingi. Tumepata fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha huduma za afya katika hospitali, zahanati na vituo vyetu vya afya ambavyo vinaendelea kutoa huduma kwa awamu nzima. Miaka mitano mizima hatujapata upungufu wa madawa. Upungufu wa madawa katika halmashauri ya Busokelo naweza nikasema ni kama asilimia 0.5. Hakuna mahala ambapo tumebabaika kuhusiana na madawa. Lakini pia fedha nyingi zimewekwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya. Tumepata shilingi bilioni mbili. Bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Busokelo hatukuwa na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumeshamaliza ujenzi wa majengo 7 katika hospitali yetu ya wilaya. Tumejenga jengo la utawala, tumejenga jengo la OPD kwa ajili ya wagonjwa wa nje, tumejenga jengo la kutunzia dawa pharmacy, lakini tumejenga jengo la mionzi pia, tumejenga maabara na tumejenga pia jengo kwa ajili ya masuala ya uzazi, huduma ya mama na mtoto. Lakini pia tumejenga jengo la kutakasia nguo. Huu ni mradi mkubwa ambao umeleta heshima sana katika halmashauri yetu ya Busokelo na kuwapatia wana Busokelo uhakika wa matibabu.
Haikuwa rahisi kuiamini yale yalosemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo. Nami nikafunga safari yangu kuelekea kwenye mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya ya Busokelo, mradi uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 mpaka kukamilika kwake. Hapa nakutana na mganga mkuu wa halmashauri ya Busokelo. Ananieleza namna hospitali hii inavyotenda kazi kwa sasa.
Kwa jina naitwa Dr. Christopher Mwasongela, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Mwanzoni hatukuwa na hospitali ya halmashauri, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuangalia. Halmashauri nyingi sasa hizi zimepata hospitali zake za wilaya, na mpaka sasa hizi hospitali hii imeshafunguliwa. Tumeanza kwanza na OPD ya kwa wagonjwa wa nje tu kwanza, hatujaanza na wagonjwa wa ndani, lakini pia kuhudumia kina mama wajawazito na watoto kwa ajili ya kuwapima na pia kuangalia afya ya watoto. Lakini pia tumefungua hata maabara, vipimo vya maabara vipo. Kwa hiyo kama unaosema sasa hizi toka mwezi wa 7 hiyo hospitali imeanza kufanya kazi.
Hospitali ya wilaya ya Busokelo Imeanza kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka huu. Kupitia hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya Busokelo anaishukuru serikali ya awamu ya 5 namna ilivyowezeshwa ujenzi wa hospitali hii na kuweza kuhudumia wananchi wa Busokelo.
Ni jitihada kubwa sana ya serikali hii ya awamu ya 5, na haya yapo Busokelo, lakini yapo pia hata mara pengine ndani ya nchi hii. Ya kwanza ilikuwa kama hospitali 67, lakini sasa hizi ni zaidi ya 67 toka zimeanza kujengwa. Kwa hiyo niwakaribishe tu wananchi pia kuweza kupata huduma katika hospitali yetu, na tunaendelea sasa hizi hospitali na watumishi 15, lakini tunaendelea kuwapata watumishi wengine taratibu kutoka serikalini, na pia tunaendelea kuwatafuta kuchukua wengine kidogo toka kwenye zahanati zetu pamoja na vituo vyetu vya kutolea huduma, ili mradi tu mwananchi aweze kupata huduma bora.
Hospitali bora na ya kisasa iliyojengwa hapa inadhihirisha kwamba wananchi na watu waliojirani na mazingira ya Busokelo wanaweza kupata huduma za afya zilizo bora kabisa katika hospitali hii ya wilaya. Ubora wa miundombinu utachagizwa na wahudumu wa afya waliobobea watakaowatumikia wananchi wa wilaya ya Busokelo. Na hapo sasa safari yangu inaanza kwenda kutembelea kituo cha afya cha Isange, miongoni mwa miradi iliyotekelezwa katika serikali hii ya awamu ya 5.
Kwa majina naitwa Bernard Magambo, mimi ni clinical officer katika kituo cha afya Isange. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutujengea kituo kizuri katika kata yetu ya Isange. Kituo cha afya hii tumehamia hapa rasmi tarehe 7 mwezi wa kwanza 2020. Kwa tangu tumekuja hapa ndo tulianza kutoa huduma, na kwa wananchi wamepokea vizuri kabisa. Wananchi wamefurahia kuwa na majengo mazuri kama haya ya kisasa, huduma nzuri, vifaa vya maabara na vifaa vya x-ray zipo. Hapa tuna jengo la OPD ambayo tunasema jengo la wagonjwa wa nje, lakini pia tuna jengo la maabara, lakini pia tuna jengo la theater na sehemu ambayo mama wanajifungulia na kupumzikia. Pia tuna jengo la ultrasound, x-ray room na jengo la mortuary na jengo la kuoshea nguo.
Miongoni mwa vituo kadhaa ambavyo vimejengwa na serikali ya awamu ya 5, tuna wahudumu karibu 7 mpaka sasa, na huduma ambazo tunazitoa ni wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani, lakini ni wale tu ni akina mama wajawazito ambao wanaanza kujifungulia hapa. Lakini kitu ambacho bado hatujafungua ni huduma za upasuaji ambazo bado tunaendelea kukusanya vifaa kwa ajili ya kuanza kufungua pia hiyo huduma.
Safari inaendelea kwenda kujionea vituo vingine vya afya vinavyopatikana katika halmashauri hii ya Busokelo. Na sasa safari yangu moja kwa moja inaelekea katika kituo cha afya cha Ntaba kilichopo katika kata ya Ntaba, halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Hapa nakutana na wananchi waliokuja kupata huduma za afya, nao wananieleza namna wanavyopata huduma hizi za afya kwa sasa.
Kwa jina naitwa Stafford Shaban tokea Mbambo. Kwa huku kuja kupata huduma huku kwenye zahanati ya Ntaba. Kwa kweli kuongea ukweli, tulikuwa kidogo na changamoto ya vituo vya afya. Lakini kwa saizi tunashukuru serikali na kutuboreshea na kutuletea vituo vya afya. Ila kwa saizi kuongea tu ukweli tupo vizuri. Hapa tungekuwa tunaelekea Itete. Ila kwa hapa Ntaba nipende tu kwa wote kwa niaba tuwashukuru tu viongozi wetu kwa kutuletea hii zahanati. Na kwa saizi kuongea tu ukweli tunapata huduma safi kabisa na hata wahudumu wapo vizuri, Na wanachangamkia sana kuwapokea wagonjwa.
Naye mtoa huduma wa kituo hichi cha afya cha Ntaba ananieleza namna ambavyo serikali imewasaidia vijana katika ajira kutokana na ujenzi wa vituo vya afya nchini.
Kwa jina naitwa Dr. Bipa, ni daktari ajira mpya kwenye kituo hiki cha afya Ntaba. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa sababu imejenga vituo vya afya na imefanya ongezeko la ajira, na pia tumepata ajira na tunafanya kazi. Kwa hiyo tunaishukuru kwa ajili ya ujenzi huo, na inaendelea kujenga vituo vingine vya afya na huduma za afya zinasogezwa zaidi kwa jamii.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo Eston Ngilangwa ananieleza namna ambavyo serikali imeongeza pesa zingine kwa ajili ya ununuzi wa madawa ya vituo hivyo vyote vya afya.
Katika vituo hivi vya afya, licha ya kutolewa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya majengo, lakini zimetolewa tena shilingi milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, milioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika kituo cha afya cha Mpata, milioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika kituo cha afya cha Isange, na milioni 100 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika kituo cha afya cha Ntaba.
Mtazamaji wa makala hii inayoangazia maendeleo ya halmashauri ya Busokelo ndani ya miaka 5, bila shaka umeridhika kwa miundombinu ya afya iliyoboreshwa kwenye halmashauri hii ya Busokelo. Kwa hali hii inanifanya nidadisi zaidi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo. Je, kwenye swala la elimu halmashauri ya wilaya ya Busokelo imefikia wapi mpaka sasa?
Swala la elimu awamu hii katika halmashauri ya Busokelo limesukumwa kwa kiasi chake. Karibu katika kila shule zetu, madarasa, shule za msingi na shule za sekondari, miundombinu ya madarasa, mashimo ya vyoo, lakini pia nyumba za walimu zimeongezwa. Tumefanya vitu vingine vya pekee viwili, vitatu ama vinne katika halmashauri yetu ya Busokelo kuhusiana na masuala ya elimu, kwa sababu kwa upande wa sekondari tumeanzisha shule mbili za vipaji. Tumeanzisha shule ya wasichana ya Busokelo, lakini pia tumeanzisha shule ya wavulana ya Busokelo. Zamani sana haya mambo ya boys girls yalikuwa yanasikika kwenye shule na mikoa maalum, kwa mfano Busokelo, Msalato Girls, Songea Boys, zilikuwa ni shule ambazo zilikuwa ni za kanda, hizi shule maalum. Lakini sasa hivi katika level ya halmashauri, katika halmashauri yetu ya Busokelo tumefanikiwa kuwa na shule ya vipaji maalum kwa ajili ya wasichana Busokelo Girls na shule ya wavulana vipaji kwa Busokelo Boys. Na shule hizi naweza nikasema zinaendelea vizuri. Tunashukuru serikali kwa kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa hizi shule, kwa sababu zimekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wasichana na wavulana ambao wanataka kusoma katika shule ambazo zina jinsia moja.
Na sasa taratibu tunaanza kuelekea katika shule ya sekondari Busokelo. Hii ni shule ya vipaji maalum. Katika shule ya sekondari ya wavulana Busokelo, napokelewa na mwalimu mkuu wa shule hii.
Naitwa Mwalimu Isakwisa John Mwakilama, ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana Busokelo.
Na nyuso za tabasamu za wanafunzi wanaofurahia kuwepo katika shule ya wavulana ya Busokelo.
Shule ya sekondari ya wavulana Busokelo ni shule ya halmashauri ambayo imeanzishwa kwa mkakati wa kuboresha elimu katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Kufunguliwa, ilifunguliwa tarehe 20 mwezi wa 7 2020, lakini kabla hapo usajili wake ulikamilika tarehe 5 mwezi wa 3 2020. Kwa hiyo baada ya kusajiliwa yalianza maandalizi ya kutaka kuifungua. Kwa hiyo majina ya wanafunzi waliochaguliwa, walichaguliwa wanafunzi 86. Wanafunzi hawa walichaguliwa wale ambao walionyesha ufaulu mzuri ndani ya halmashauri ya Busokelo katika mtihani wa darasa la 7 2019. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi shule imepata pia watoto wanaotoka nje ya halmashauri ya kata, nje ya halmashauri ya Busokelo kama vile Kyela, kuna tulipata mtoto kutoka Dodoma, Watoto kutoka Vwawa Mbozi, lakini pia watoto kutoka Njombe. Kwa hiyo tayari idadi ya wanafunzi 34 inakamilisha idadi ya watoto wote ambao wengine wametoka nje ya halmashauri ya Busokelo. Shule hii kwa usajili wake, kwa barua ya usajili tulisajiliwa kuwa na kuchukua wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini usajili huu tulipewa kwamba utadumu kwa miaka 4. Baada ya miaka 4 tunaweza kufanya vinginevyo. Lakini kwa sasa shule imesajiliwa kuchukua kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na mpaka sasa tuna kidato cha kwanza tu kwa sababu ndio tunaanza. Tuna wanafunzi wa kidato cha kwanza tu.
Kwa upande wao wanafunzi wa shule ya wavulana ya Busokelo wao wanafurahia kuwepo katika shule hiyo.
Nimefurahia mazingira ya Busokelo Boys na ninaendelea vizuri na masomo yangu.
Kwa majina naitwa Ladislaus Jacob Ngeve, natokea mkoa wa Njombe. Nimekuja hapa kwa sababu ya kujifundisha, kwa sababu nimeona mazingira ni mazuri katika shule ya sekondari Busokelo Boys, na ni shule inayofaulisha wanafunzi vizuri. Shule inayotokea katika mkoa wa Njombe inaitwa Sovi Secondary School.
Shule ya wavulana Busokelo mpaka sasa ina jumla ya wanafunzi 34 wa kidato cha kwanza pekee. Shule hii inatoa huduma ya bweni kwa wanafunzi wote wanaofika shuleni hapo, na mzazi anatakiwa kulipia fedha ya chakula pekee ili mwanaye aweze kusoma kwenye shule hiyo ya sekondari Busokelo.
Na hata watoto walioripoti na hata wazazi wale ambao wameleta watoto hapa wamefurahia sana uwepo wa mazingira haya, kwa sababu watoto wamekuja katika mazingira ambayo yamejitenga, ni mazuri, yanawavutia kusoma, lakini pia wanaishi shuleni, wanafurahia ratiba za shuleni. Kwa hiyo ni shule ambayo tunawakaribisha wazazi wote ambao wana uwezo wa kuja kugharamia chakula, kwa sababu hapa wanachangia chakula tu. Wana uwezo wa kuja kugharamia chakula, wawalete watoto waje wasome katika shule hii. Ni nzuri na imewapa nafasi nzuri sana watoto kutumia muda mzuri kujisomea kwa ajili ya maandalizi ya elimu bora.
Lakini bado haikunitosha kuishia katika shule hii ya sekondari ya wavulana Busokelo. Naanza safari nyingine kuelekea katika shule ya sekondari ya wasichana kwenye halmashauri hii ya Busokelo. Shule hii inapatikana katika bonde la Mwakaleli. Nami safari yangu moja kwa moja kuelekea katika bonde hilo kwenda kujionea shule hii ya sekondari ya wasichana. Hakika macho hayadanganyi. Kupitia mboni za macho yangu ninachokiona ni majengo ya shule ya sekondari ya wasichana Busokelo. Nakaribishwa na maandishi makubwa yanayotambulisha shule hii ya Busokelo. Katika ofisi ya mwalimu mkuu wa sekondari hii ya wasichana Busokelo, ninapata maelezo kwa ufupi kabla ya kukutana na wanafunzi.
Naitwa Elenzian Christian Ngaponda, makamu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana Busokelo. Kwa kifupi, shule hii ilianza kujengwa kwa nguvu ya wananchi mwaka 2015. Baada ya hapo wananchi walielemewa kidogo, lakini halmashauri kupitia mkurugenzi aliamua kuiomba serikali kuu fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Lengo la kujenga hii shule ilikuwa ni kupata wanafunzi wenye ufaulu mzuri kutoka darasa la saba ndani ya halmashauri ya Busokelo ambao walitakiwa kwenda shule za mbali, yani shule maalum za eneo nje ya mkoa wa Mbeya au nje ya halmashauri. Kwa hiyo halmashauri kupitia baraza la madiwani waliamua kuijenga shule hii ili wanafunzi wale wasome katika shule iliyoko ndani ya halmashauri yao. Kidato cha kwanza walioanza kusoma kwenye shule hii ni wanafunzi ambao kwa sasa wako kidato cha pili, lakini mpaka sasa shule yetu ina wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Shule hii ni ya hosteli kwa sasa, wanafunzi wanaendelea kuishi hapa shuleni wote. Wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa sasa wako 72, wanafunzi wa kidato cha pili wako 76, wanafunzi wa kidato cha tatu wako 39, wanafunzi wa kidato cha nne wako 27. Kwa hiyo jumla wanafunzi wote hapa shuleni kwetu ni wanafunzi 214.
Baada ya maelezo hayo nikapata nafasi ya kuonana na wanafunzi kujua namna gani wao wanafurahia kuwepo katika shule hiyo, na mwanzo walikuwa wakisoma shule gani ambayo ilikuwa maalumu kwa wasichana.
Kwa majina naitwa Faraja Robert Kaya, ni mwanafunzi wa Busokelo Girls katika kidato cha pili. Napenda kushukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwa imetufanyia mambo makubwa. Kwanza kabisa imetujengea shule kwa sababu tulikuwa tunapata tabu, tunasoma mbali, lakini sasa hivi shule imesogezwa karibu na ni shule ya serikali. Tunawashukuru sana na tunaahidi kwamba tutafaulu na tutaperform vizuri katika masomo yetu. Pia tunapenda kumshukuru Rais kwa kuwa ametufanyia mambo mazuri.
Majina naitwa Aza Wilson Kimondo, nasoma kidato cha nne. Nina furaha kuwa katika shule hii. Pia naishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwa imetujengea shule, na pia serikali ya awamu ya tano imeinua hadhi ya wanafunzi wa kike, kwa sababu wanafunzi wa kike wanadharauliwa sana, pia wanaweka katika hadhi ya kiwango cha chini. Pia naishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwa imejenga shule hii, imetuepusha na vikwazo mbalimbali ambavyo tungekumbana navyo tukiwa katika shule kutokea day.
Ama kweli tembea ujionee. Na mimi nimetembea na nimeshuhudia kwa macho yangu. Nimekanyaga ardhi ya shule ya wavulana ya sekondari Busokelo, lakini pia nimekanyaga ardhi ya Mwakaleli ya shule ya sekondari ya wasichana Busokelo. Ama hakika halmashauri ya wilaya ya Busokelo inapaswa kujivunia na kuitumia ipasavyo miradi hii ya shule za sekondari ya wasichana pamoja na wavulana. Wakati natoka katika shule hii ya wasichana ya Busokelo, kichwa changu kinaingiwa na swali jingine tena. Je, halmashauri ya Busokelo imewafanyia nini vijana hasa katika kuendeleza ama kukuza maendeleo ya kwao binafsi?
Serikali ya awamu ya tano imeweza kuisukuma halmashauri ya Busokelo kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kusaidia vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Tangia awamu ya tano inaanza, zaidi ya milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya makundi haya maalum. Na mwaka uliopita wa fedha, halmashauri ya Busokelo ilikuwa miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zilitekeleza swala hili la 10% kwa uaminifu kati ya halmashauri zilizopo Tanzania. Kwa hiyo halmashauri imekuwa ikitekeleza agizo hilo la serikali kwa uaminifu kabisa, kutenga 10% kwa ajili ya kusaidia vikundi vya wanawake, vijana pamoja na walemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mpaka sasa tuna vikundi zaidi ya 200, vikundi vya vijana, vikundi vya walemavu na vikundi vya wanawake ambavyo vinaendesha shughuli zake kwa kutumia fedha ambazo vinakopeshwa na serikali kupitia halmashauri bila riba. Fedha hizi wanakopa bila riba. Unakopa shilingi milioni 1, unarejesha milioni 1. Na tumeboresha zaidi kwenye hii mikopo kwa sababu badala ya kuwa na vikundi vingi ambavyo vinapokea fedha kidogo, sasa hivi tumeboresha, tumepunguza idadi ya vikundi, vimekuwa ni vikundi vichache lakini vinavyokopa fedha nyingi ambazo nafikiri mwisho wa siku zinawasaidia sana katika kujikwamua kiuchumi.
Nafunga safari nyingine tena kutoka katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo kuelekea Mbambo, mahali ambako vijana hawa walionufaika na mikopo ya serikali hii ya awamu ya tano wanafanya shughuli zao za bodaboda. Na hapa ni Mbambo. Nakutana na vijana hawa, wananieleza namna ambavyo shughuli zao zinafanyika na vile walivyonufaika na mikopo kutoka halmashauri ya Busokelo.
Asante. Kwa jina naitwa Zawadi Kipson Mwakafuila au kwa jina maarufu naitwa Mwakejege, mwendesha bodaboda katika kijiji cha Mbambo, kata ya Kambasegela. Tunaishukuru sana halmashauri ya Busokelo kwa mikopo iliyotutolea kwa vijana tusiojiweza. Tuna pikipiki kila mtu mbili ambazo ni mtaji wa kila mtu anajitegemea. Tumejenga. Vile vile tuna miradi midogo midogo kama mifugo, biashara ndogo ndogo. Tunashukuru sana halmashauri na tunaiomba iendelee kutuangalia huko mbele tunakoendelea. Pamoja na kusema tunasema tumechoka, lakini hatujachoka, bado tunaendelea tunaomba waendelee kutufikiria tena halmashauri. Japokuwa tumepewa hela kubwa, lakini tunairudisha na tuko mbioni kuimaliza hiyo hela, kuirudisha tuliokopeshwa kwa awamu iliyopita milioni 20 hiyo tuliyoichukua, lakini ni bado kidogo sana kuimaliza, na tunaiomba tena halmashauri ya Busokelo ituangalie.
Mimi ni katibu wa kikundi cha vijana bodaboda Mbambo. Kiujumla kikundi kilianza tarehe 28 mwezi wa pili 2016.
Tulianza kwa kujichanga nauli, tulianza kujichanga fedha kiasi cha shilingi 5,000 kila mtu, na kikundi kilianza na mtaji wa shilingi 65,000, na mpaka hapo kikundi kikawa kimekopeshwa hela kama shilingi milioni 4, kikaweza kununua pikipiki mbili na kipatia wanachama. Kila mtu mwanachama ana pikipiki mbili za kwake, na baadhi ya wanachama wengine wameweza kununua viwanja na kujenga nyumba za kwao.
Najionea maajabu ya pekee, lakini furaha inanijia ya kwamba tulipofikia sasa, ama hakika huu ni uchumi wa kati. Nakutana na dada ambaye yeye ni dereva wa bodaboda katika kijiwe hichi cha Mbambo na ni miongoni walionufaika na mikopo kutoka halmashauri ya Busokelo, na tayari ana umiliki wa pikipiki zake mbili zinazomwezesha kuendesha maisha yake binafsi.
Toka tulivyoanza kupata mkopo, kitu nilichofaidika mimi katika hiki kikundi, nina pikipiki mbili, nina mji na mtaji ambao naendeshea biashara ndogo ndogo. Ndio kitu ambacho nimewahi faidika katika hiki kikundi. Kwa awamu ya kwanza kupokea mkopo tulipokea shilingi milioni 4 ambayo tukanunua pikipiki mbili. Hizo pikipiki mbili zikazalisha pikipiki zingine ambazo zikaweza kututosha wanachama watano, ikawa imezalisha hiyo milioni 4.
Lakini bado najiuliza, halmashauri ya Busokelo imetenda nini katika miundombinu ya barabara? Mkurugenzi ananijibu.
Katika halmashauri yetu ya Busokelo, serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa sana pia katika masuala ya miundombinu ya barabara. Awamu ya tano, barabara ya kutoka Busokelo kwenda Tukuyu kupitia Katumba na kupitia njia ya Tukuyu moja kwa moja kilomita 10 zimejengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia mwaka huu serikali pia imetoa fedha shilingi bilioni 26 kwa ajili ya kuongezea kilomita nyingine 17 kwa ajili ya kuongeza kiwango cha lami. Kwa hivi kufanya jumla ya kilomita kwa barabara ya Ruangwa Tukuyu kwa kiwango cha lami ni kilomita 27. Shilingi bilioni 26 zimeongezwa ili kuweza kutengeza kilomita nyingine 17. Lakini pamoja na hayo, barabara ya kutoka Mbambo kwenda Ipinda tayari mchakato wa manunuzi umeshafanyika, nayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Achilia mbali hizi barabara ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia tulikuwa na miradi mingine mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, miradi mikubwa ya barabara kwa kiwango cha changalawe karibu shilingi bilioni 5 zililetwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara viwango vya changalawe katika maeneo ya Kisegese kwa kiwango cha changalawe, lakini pia kuimarisha madaraja kwa sababu tulikuwa na sehemu ambazo zilikuwa hazipitiki kipindi cha masika, lakini sasa hivi zinapitika. Lakini kwa upande wa bonde la Mwakaleli pia tumeboresha barabara za Lusanje kwa kiwango cha changalawe na ujenzi wa daraja kubwa kubwa kabisa katika mkoa wa Mbeya katika kijiji cha Ikubo ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 1.5.
Safari yangu imekuwa ngumu kidogo kukutana na vumbi, barabara yenye changamoto kutokana na ujenzi wa barabara unaoendelea katika halmashauri hii ya Busokelo. Na hapa najionea namna ambavyo shughuli zikiendelea usiku na mchana kufanyika ili kukamilisha ujenzi wa barabara hizi zitakazowarahisishia wananchi. Halmashauri ya wilaya ya Busokelo inasifika sana kwa upatikanaji wa maji, lakini bado kuna maeneo inawezekana yana mapungufu ya maji. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii ya Busokelo ananieleza namna ambavyo huduma ya maji imeboreshwa katika halmashauri hii ya wilaya ya Busokelo.
Awamu ya tano pia kwenye masuala ya maji katika halmashauri ya Busokelo kumekuwa na maboresho makubwa sana. Kuna mradi wa Mwakaleli 1 ambao ulishindikana kwa miaka mingi. Mradi una zaidi ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 3. Mradi huu serikali ya awamu ya tano ilipoingia imeukamilisha Na niseme mradi huu wa Mwakaleli 1 umekuwa ni msaada mkubwa sana katika halmashauri ya Busokelo kwa sababu unahudumia vijiji vingi sana. Mradi huu una skimu zaidi ya 4 na kila skimu ina vijiji visivyopungua 7. Kwa hivyo unaweza ukaangalia ni kwa kiasi gani mradi huu umekomboa, mradi huu umemtua mwanamama wa Busokelo ndoo kutoka kichwani. Lakini pamoja na huu mradi mkubwa wa Mwakaleli 1, bado kuna mradi mwingine unaitwa mradi wa Ndala. Mradi huu na wenyewe unahudumia vijiji vingi sana. Mradi huu nao umetekelezwa katika awamu hii ya 5, lakini pia kuna mradi mwingine wa maji unaitwa mradi wa maji wa Lwangwa. Lwangwa ndipo palipo makao makuu ya halmashauri ya Busokelo. Kwa muda mrefu sana kumekuwa na changamoto kubwa ya maji kwa sababu mradi ambao unahudumia wananchi katika makao makuu yetu ya halmashauri ni mradi ambao ulikuwa designed mwaka 1968 ambao ulilenga kuhudumia watu wasiopungua 20,000. Lakini leo mji wa Lwangwa pamoja na vitongoji vyake una watu sio chini ya 50,000 mpaka 60. Ni wazi mradi huu wa mwaka 68 hauwezi kukidhi mahitaji ya watu yaliyopo leo, lakini serikali ya awamu ya 5 imeleta fedha shilingi bilioni 1,600,000 kwa ajili ya kuboresha maji, kwa ajili ya kukata tatizo la maji katika mji wa Lwangwa, makao makuu ya halmashauri. Fedha hizi tayari zimeshatumika kufanya maboresho ya maji. Sasa watu wanapata maji kwa uhakika kwenye bomba, kwenye DP zilizopo kwenye mitaa yenu, lakini wale wenye uwezo wameingiza maji kwenye majumba yao, wanaendelea kupata huduma nzuri hii ya maji ambayo inatoka kwenye serikali. Na coverage ya maji katika halmashauri ya Busokelo ni zaidi ya 90%. Halmashauri ya Busokelo ndio halmashauri ya kwanza katika mkoa wa Mbeya kuwa na coverage nzuri ya maji, na hii imesababishwa na serikali yenyewe kuwa tayari kuwahudumia wananchi wa Busokelo, lakini Busokelo kuwa na vyanzo vingi vya maji tofauti na maeneo mengine. Kwa sababu ya kuwa na vyanzo vingi vya maji, basi utekelezaji wa miradi ya maji umekuwa ukifanyika kwa bei ndogo tofauti na maeneo ambako hakuna vyanzo vya maji. Na nitumie fursa hii kuwaasa wananchi wa Busokelo tuendelee kulinda vyanzo vyetu vya maji ili changamoto ya maji katika halmashauri yetu isije ikajitokeza katika vizazi vyetu vya mbele.
Ama hakika safari yangu haikuwa ya bure, na Waswahili husema tembea ujionee kwa macho. Kweli nimetembea, nimejionea. Halmashauri ya wilaya Busokelo kumbe ni kweli inavutia kuanzia nje mpaka ndani, na ukiingia ndani zaidi waweza kuvutiwa na ukatamani kuwa ni miongoni mwa wakazi wa halmashauri hii ya Busokelo. Yako mengi ya kuyasimulia, lakini haya machache yanatosha kwa leo kuweza kujua nini kinapatikana kwenye halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Mbali na yote yaliyozungumzwa, mengi yaliyosemwa, bado viongozi, walimu, wanafunzi, wananchi hawakuchoka kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa yale walioyafanya kwa kipindi chote cha miaka hiyo mitano ambayo imekuwa madarakani.
Na nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa ajili ya miradi mikubwa ambayo ametuletea halmashauri ya Busokelo. Na niseme bila kuficha, kilichofanywa na Mheshimiwa Rais katika halmashauri ya Busokelo kimefanya hata sisi ambao tunamwakilisha kwa ajili ya majukumu mbalimbali katika halmashauri hii tuheshimike sana, kwa sababu tumeonekana tunaitumikia serikali ambayo inaijali sana wananchi.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kujenga majengo mazuri na kuleta huduma hii kwa wananchi hasa vijijini huku.
Pia tunapenda kumshukuru Rais kwa kuwa ametufanyia mambo mazuri.
Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuangalia halmashauri nyingi sasa hizi zimepata hospitali zake za wilaya.
Tunapenda kuwashukuru kwamba yani mikopo waliotupatia ambayo haina riba, tumefanikiwa kujikwamua kiuchumi pasipo kuumiza kichwa kwa nguvu.
Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, kufikia hapo sina la ziada kwenye makala hii inayoelezea machache yaliyofanyika katika kipindi cha awamu ya tano kwenye halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Tumetembea pamoja katika kila kata, katika vituo vya afya, hospitali ya wilaya, shule, kwenye miundombinu mbalimbali tumekuwa sambamba. Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Busokelo, mimi ni Ramadhani Kasim wa Busokelo TV. Usikose kuungana nasi wakati mwingine tena kukujuza mengi yanayotokea katika halmashauri hii ya wilaya ya Busokelo.